William, kuna kitu nataka kuambia. Au madelegates wenye umetuma waende kuchukua Raila, the remains of Raila ikuja hapa Kenya, walikuwa lazima wapitie ndege moja. I think there is something wrong with your advisors. Delegates kama wao wengi na wengi ni viongozi wa serikali, wangefaa kupitia ndege tofauti tofauti. Wengine wangepanda ndege Mombasa, Moi International Airport, wengine wapande hapa JKIA. Why am I saying this? You cannot put all the eggs in one basket. So next time kukiwa na delegate kama unatuma delegate yeyote nchi yeyote, kama hata kama si matanga, kama ni mambo mzuri mzuri kama hii masummit yenye mnaendanga, hii mamkutano, kindly viongozi unaweka kwa ndege tofauti tofauti. Yes, na hata si lazima wa bundle kwa ndege moja. Na ajali ikipatikana, si watakufa wote? We will lose many leaders. Sijasema lazima ajali ipatikane, lakini hii vitu iliumbwa na mwanadamu iko na kasoro, si kama ya Mungu. Hizi vitu zote ziliumbwa na mwanadamu, anything can happen. So next time when sending very important people like kina Murkomen, kina hao watu wote, make sure wameaboard ndege tofauti tofauti. Hata wengine, why you so, mbona mnakuwa na haraka zaidi? Wengine wangeenda, kama ingewezekana Raila angetoka kesho jioni, kesho jioni angetoka huko India. Ndio wengine wanasafiri kwa ndege tofauti tofauti, mwingine anafika saa 2, mwingine anafika saa 3, hivi hivi, kwa sababu kuna ndege mingi zinaenda India, zingine zinaenda wapi. So and even these people could connect. Wengine wangeenda Ethiopia wa connect, wapate ndege za huko wakwenda huko. Next time usiweke watu viongozi, very important people of this country in one plane. Watu ngapi? 30 people. This reminds me, wale watu wachezaji, sijui ni country gani, sijui kama ilikuwa Botswana, walikuwa football players, waliangamia wote kwa ndege moja. Sijui, I don't know kama ilikuwa Botswana ama ilikuwa wapi, but what I am saying, in future kindly, kama kutakuwa na kitu kama hii ama watu wanaenda summit, wewe enda na ndege nyingine, hata Rachel aende na ndege nyingine, yani tupitie ndege tofauti tofauti, na that is part of security measures ya insurance, just in case. That is just insurance, just in case. So William, next time usibundle hao watu pamoja kwa ndege moja utume hiyo, na kuomba. Otherwise sina mengi ya kusema, but sijafurahia vile umepanga hao watu wangeenda na ndege tofauti tofauti.